Piaga kwenye sadaka kama vijana. Jitahidini vijana, unafanya biashara yako, chukua kila siku jioni, dumbukiza hata 500 500 kwenye bahasha. Kila siku jioni umetoka kwenye mizunguko yako, kama ni mjasiriamali, weka bahasha ya sadaka hapo nyumbani kwako. Ni kitu nilikifanya na nikaona matunda yake. Chukua bahasha iweke hapo, sema hii ni ya sadaka. Ukitoka kwenye mizunguko yako, chukua chochote 500, 1000, dumbukiza hapo. Ikifika Jumapili ukosi sadaka. Haitafika wakati wa sadaka alafu unaanza kuangalia natokea mlango upi. Unachomoka kama unaenda washroom, kumbe unakimbia kwa sababu huna mpango wa kwenda mbele. Sikia. Omba Roho Mtakatifu akupe mbinu. Alafu mjaribu Mungu kwa matoleo yako. Kama umetoa mavuno na hili somo limekupitia, unajijua kabisa, yaani kwenye mavuno yako. Kuna mtu mwingine siku ya mavuno ndo anaenda pale kwenye bustani ya mchicha. Ule mchicha unakula kila siku, sio kiwango cha Mungu aliyekubariki nacho. Sikupingi, isipokuwa sio kiwango cha Mungu alichokubariki nacho kwa mwaka mzima. Shika neno hili kwamba mavuno ni mbegu unapanda shambani kwa Bwana ili malango yako kuanzia mwezi wa 10 tunapomaliza ya mavuno iende ukabarikiwe mpaka mwakani tena uvune kile ulichokipanda. Haleluya. Iwe ofisi, iwe biashara, iwe ni shamba unalima, enda kwa mkakati, usiende tu kiili mradi. Sije mbele za Bwana kinyonge. Usisogee madhabahuni kwa Bwana kinyonge. Sogea madhabahuni kwa Bwana kwa ujasiri, kwa sababu una ujasiri na kile unachokifanya. Haleluya. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na uaminifu wako ni ngao na kigao kwangu.
Ninakushukuru kwa uaminifu wako ngao na kigao kwangu.
Ee Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda tangu mwaka jana nilipokuja kwenye madhabahu kwa ajili ya mavuno, na msimu huu ni wakati mwingine wa mavuno.
Ee Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda tangu mwaka jana nilipokuja kwenye madhabahu kwa ajili ya mavuno, msimu huu wakati mwingine wa mavuno,
Leo hii nasogea mbele zako, naomba toba na rehema kwa ajili ya mahali nilikopita.
sogea mbele zako, naomba toba na rehema kwa ajili ya mahali nilipopita, toa kwa uchache,
Nilikutolea kwa uchache, nilikutolea kwa uchoyo.
tolea kwa uchoyo.
Ee Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba rehema, kwa kuwa mbele zako haijasikika harufu njema, haijasikika harufu njema, wala harufu ya kukuridhisha haijafika mbele zako.
Ee Bwana, naomba toba, naomba rehema, naomba rehema kwa mbele zako haijasikika harufu njema, haijasikika harufu njema, wala harufu ya kukuridhisha haijafika mbele zako.
Ee Bwana, ninaomba msamaha, naomba unirehemu, achilia neema yako kwenye maisha yangu, niruhusu tena nisogee mbele zako kwa awamu hii.
Ee Bwana, naomba msamaha, naomba unirehemu, achilia neema yako kwenye maisha yangu, niruhusu tena sogee mbele zako kwa awamu hii.
Ee Bwana, nipe neema ya kukutolea kwa ukamilifu, ya kukutolea kwa ukamilifu kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya upendo wako.
Ee Bwana, nipe neema ya kukutolea kwa ukamilifu, ya kukutolea kwa ukamilifu kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya upendo wako.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nifundishe kumtolea Bwana, kumtolea Bwana.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nifundishe kumtolea Bwana, kumtolea Bwana.
Tunapoenda kwenye ujenzi, Ee Roho Mtakatifu, nifundishe namna ya kukujengea wewe, namna ya kukujengea wewe.
Enda kwenye ujenzi. Ee Roho Mtakatifu, nifundishe namna ya kukujengea wewe, namna ya kukujengea wewe, nifundishe, nielekeze, niweze kutoa kwa sawa sawa
Nifundishe, nielekeze, niweze kutoa kwa sawasawa na ulichonibariki na kile unachokitaka kwangu.
kile unachokitaka kwangu.
Acha nishukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, hatutachoka kulitia jina lako. Watoto wako wa Yombo Wako mbele zako. Ni wewe Bwana uliyetukusanya kwenye hii madhabahu, na mahali hapa Bwana pamekuwa padogo pa kukuabudia. Mungu, watoto wako wa Yombo Vituka tumekusudia kukujengea wewe madhabahu kubwa. Mungu, tunakuomba neema yako, tunaomba neema yako e Bwana, usitupungukie. Fungua malango yetu ya biashara, fungua malango yetu ya kazi, tuketishe pamoja na wakuu, tuinue e Bwana, ukatuketishe pamoja na wakuu, ili kupitia hapo tupate fedha za kutosha kujenga madhabahu yako. Roho Mtakatifu, usitupungukie, tuongoze, tuonye, tufundishe, hatua zetu ziongozwe na wewe e Bwana, hatua zetu ziratibishwe na wewe, ukatupeleke kwenye hatua za mafanikio, tupate riziki za kwetu wenyewe na sadaka za kutosha kwenye madhabahu yako. Mfalme wa amani, wewe ndio uonaye sirini. Neema yako e Bwana ikasimame kwenye malango ya biashara zetu, ikasimame kwenye malango ya ofisi zetu, ikasimame kwenye malango ya waajiri wetu, tupate kibali kwa waajiri wetu, tupate kibali kwa wateja wetu kwenye biashara. Roho Mtakatifu, fungua Bwana, weka neema hiyo ndani yetu, kwa sababu umetupa kazi hii ya kuanza, utupe na upako wa kumaliza, kwa maana neema yako ndiyo izidio, ndiyo inayotupa kutembea na kufanya. Tupe afya njema, achilia afya njema kwenye miili ya watu e Bwana, wasikutane na changamoto ya magonjwa kwenye familia zao, wasikutane na changamoto za kuzimu zinazoachilia kesi, kesi zinazokula fedha, magonjwa yanayokula fedha. E Bwana, kwa ajili ya watoto wako kukubali kukujengea madhabahu, wape neema ya kuishi kwa afya njema, ya kuishi kifahari, kwa sababu wewe ni Bwana wa fahari. Mbele zako Bwana kuna kila kitu. Ni wewe uliyesema fedha na dhahabu ni mali yako. E Bwana, ninasihi kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya ufalme wako, achilia hiyo neema ya uponyaji ndani ya mtu mmoja mmoja. Achilia hiyo neema na ufahamu wa biashara. Achilia Bwana kibali, ili watu wako tukabarikiwe, tukakuinue na tukauone utukufu wako. Nami mtumishi wako ninakuomba hayo katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.